الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، فيقول الله تبارك وتعالى: ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون. وقال سبحانه وتعالى: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ويقول سبحانه وتعالى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika aya ya suratul A'raf anasema subhanahu wa ta'ala: walau anna ahla alqura amanu wattaqaw, ay saddaqu rusulahu aw saddaqu rusulahum wattaba'uhum wajtanabu ma nahahum Allah anhu. Laiti kama watu wa kijiji wangeliamini na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, bimaana watu wa kijiji laiti wangesadikisha mitume wao na wakawafuata mitume wao na wakajiweka mbali na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, ay lafataha Allahu lahum abwab alkhair min kulli wajh. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, tungewafungulia milango ya baraka, tungewafungulia milango ya kheri kutoka kila aina, au milango ya kila aina. Walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun, ay walakinnahum kadhabu fa'aqabahum Allah bil'azab almuhlik bisababi kufrihim wa ma'asihim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, lakini watu wa kijiji hicho wamemkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakayafanya yale ambayo Allah amewakataza na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha kuyafanya wakayaacha, ikawa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwapa adhabu kutokamana na kupinga kwao na maasi yao waliyofanya. Ibadallah, وقال سبحانه وتعالى: Akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wa daraba Allahu mathalan qarya. Allah subhanahu wa ta'ala anapigia mfano kijiji ambacho kanat amina, kijiji hicho kilikuwa na amani, mutmainna, kilikuwa na utulivu kijiji hicho. Yatiha rizquha ragadan min kulli makan, kijiji hicho kilikuwa kinapata riski kutoka kila sehemu, baharini na nchi kavu. Fakafarat bi an'amillah, lakini malipo ya kijiji hicho wakakufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faadhaqaha Allahu libasa al-ju', Allah subhanahu wa ta'ala akakivika kijiji hicho vazi la njaa, wal khawf, na oga, bima kanu yasnaun, kutokamana na yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Ibadallah, leo watu tunalia usiku na mchana, vitu vinapanda bei, tunapigia fujo uongozi na mengine, lakini kumbe sababu ni sisi hawa hawa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema, Allah subhanahu wa ta'ala ametupa utulivu na amani, lakini tukakufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizozitupa sisi, ikawa sababu ya Allah kutupa njaa na kutupa hofu kwa sababu ya yale ambayo tunayatenda usiku na mchana. Ibadallah, وقال سبحانه وتعالى إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hawezi akabadili hali za watu mpaka wabadili nafsi zao. Ikiwa kama mnataka Allah subhanahu wa ta'ala atupe amani, ikiwa kama mnataka Allah subhanahu wa ta'ala atuondolee njaa, vitu vipunguke bei, lazima tubadilike sisi mwanzo. Lakini masikitiko makubwa, wale ambao ndio walistahiki kuwa au muongozo wetu sisi ndo ambao wanapeleka au ndo ambao wanakwenda katika maasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza. Leo inakwenda fikia wakati nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala zinafunguliwa, watu wanaita watu waache kupiga ngoma kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha unapowauliza wanakwambia ngoma ni tamaduni ya Burundi. Leo sehemu ambazo kuna nyimbo, sehemu ambazo kina mama wasiojiheshimu wanakaa wanaimba na kucheza, sehemu hizo unawakuta mashehe ambao ndio kiigizo chetu sisi wamekaa sehemu kama hizo. Kisha mnataka tuwe na amani, mnataka Allah subhanahu wa ta'ala tuondolee njaa. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hizo nyimbo ambazo mnakaa mnastarehe, mnaimbiwa na kina mama ambao wako uchi na sauti zao wakizilegeza mbele yenu, kuliko kutoka kwenye vikao kama hivyo vya shari, mnakaa sehemu kama hizo. Anasemaje Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu hizo nyimbo? Qala subhanahu wa ta'ala fi surati Luqman, wa minan nasi man yashtari lahu alhadith, na miongoni mwa watu kuna ambao wananunua maneno ya upuuzi, liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin, ili wawapoteze watu kuwatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala pasina ya elimu, wayattakhidhaha huzwa, na wakazichukua aya za Allah subhanahu wa ta'ala na kuzikejeli na kuzifanyia mchezo aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulaika lahum adhabun muhin, basi hao wenye tabia ya kununua maneno ya upuuzi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa adhabu ya udhalili. Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, Ibn Mas'ud alipokuwa anatafsiri maneno ya upuuzi ambayo Allah ameyazungumza ndani ya suratu Luqman kuwa ni sababu ya watu kuwapa adhabu ya udhalili, akasema radiyallahu anhu, al-ghina, bila shaka maneno ya upuuzi ni nyimbo. Wallahi alladhi la ilaha illa hu, Ibn Mas'ud akasema namuapa Allah ambaye hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, maneno ya upuuzi ni nyimbo. Yuraddiduha thalatha marrat. Ibn Mas'ud maneno haya Akayakariri mara tatu kuwa maneno ya upuuzi ambayo ni sababu ya adhabu ni nyimbo. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaapa mara tatu kuthibitisha kuwa maneno ya upuuzi ndani ya aya ambayo ni sababu ya adhabu ni nyimbo. Kisha wewe kama mlinganizi, kama kioo cha jamii, unakaa sehemu ambazo watu wanaimba, wakina mama walivaa kanga moja, mmetulia kwenye vikao kama hivyo, kisha mnataka vitu vipungue bei? Bila shaka iwezekani. Ibadallah, waqala subhanahu wa ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Iblis, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, mchochee, muite unayemtaka miongoni mwao kwa sauti yako. Allah anampa ruhusa Ibilisi, muite yeyote katika wao unayemtaka kwa kutumia sauti yako. Qala Ibn Abbas wa Qatada radiyallahu ta'ala anhuma wa rahimahullahu ta'ala, bisautik biduaika ila ma'asiyati Allah. Ibn Mas'ud, Ibn Abbas na mwanafunzi wake Qatada wakatafsiri sauti ya shetani kuwa ni yule mwenye kuwaita watu katika maasi. Akasema wa kullu da'in ila ma'siyati Allah fahuwa min jundi iblis, kila ambaye anawaita watu katika maasi ni miongoni mwa majeshi wa Ibilisi. Mtu ambaye anaita watu katika vikao vya shari, vikao vya nyimbo, vikao vya kina mama wanaimba wako uchi, watu wametulia, mwenye kuwaita watu hao kwenye vikao kama hivyo, huyu ni jeshi wa Ibilisi au atakavyokuwa. Ibadallah. Waqala Mujahid, vile vile Mujahid katika wanafunzi wa Ibn Abbas akatafsiri sauti ya sheitani katika aya akasema bilghina, ni nyimbo. Allah alipomwambia wachochee au mchochee, muite unayemtaka miongoni mwao kwa kutumia sauti yako, akasema ni nyimbo. Mtu anapotoka au anapokwenda sehemu za nyimbo, bila shaka anakuwa ameitikia sauti ya sheitani, alayhi la'natullah. Wa qala ta'ala, akasema pia Allah subhanahu wa ta'ala, wama kana salatuhum 'inda albayt illa mukaan wa tasdiyah fadhuqu al'adhaba bima kuntum takfurun. Akizungumzia hali ya washirikina kwenye nyumba tukufu ya Maka, anasema na wala haikuwa sala ya washirikina kwenye nyumba tukufu ya Maka illa mukaa. Akatafsiri Ibn Umar akasema almukaa as-safir, bimaana maana yake firimbi, wa tasbih akasema at-tasfiq, kupiga makofi, bimaana sala za washirikina kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa wanaimba na kupiga firimbi na kupiga makofi, kama wanapocheza leo wacheza nore na wengine wanapiga firimbi, wanacheza kwa kupiga makofi, kisha mtu anakuambia ni tamaduni. Hii ndio ilikuwa sala ya washirikina kwenye nyumba tukufu ya Makka. Allah subhanahu wa ta'ala akakaripia jambo hilo. Wa an Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma qal, vile vile Abdullah ibn Amr Allah awaridhie akasema, naha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama anil khamri, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza pombe, wal maisir, vile vile Mtume akakataza, vile vile Allah, Mtume akakataza kamari, walkuba, vile vile Mtume akakataza alkuba, alkuba bimaana atablu, Mtume akakataza ngoma, walghubaira, vile vile Mtume akakataza alghubaira, ni aina ya pombe ambayo inatengenezwa kwenye mihindi. Kisha Mtume akasema wa kullu muskirin haram, kila chenye kulewesha ni haram. Katika hadithi hii ambayo kaipokea Imamu Abu Daud na Ahmad, Mtume alayhi salatu wasalam akawa amekataza ngoma. Katika aya Allah subhanahu wa ta'ala akakataza nyimbo kwa ujumla. Katika aya nyingine tuliyoisoma Allah akakataza watu kupiga piga makofi na firimbi. Vyote hivi vimekatazwa katika dini ya Uislamu. Leo watu viongozi wa Kiislamu, mashehe wetu wanapokelewa kwa ngoma, wengine wanakaa sehemu wanacheza miziki, watu wanakaa tu wanatulia kwenye vikao kama hivi vya shari, kisha mnataka tuwe na utukufu sisi Waislamu. Wallahi Hakuna utukufu katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine wanakwambia eti ngoma ni tamaduni za Burundi, haina shida. Wakasahau kaida mbili ambazo zinasema al-aslu fil adat al-ibaha, asili katika mambo ya tamaduni ni ruhusa, illa ma warada an shari' tahrimuhu, isipokuwa yale ambayo sheria imekataza. Kila tamaduni ambayo imekatazwa na sheria ni haramu. Bila shaka tunaona ngoma ni tamaduni ya Burundi, lakini sheria imekataza ngoma, kwa hiyo ngoma inakuwa ni haramu. Vile vile wakasema qaida al-aadatu la taj'alu ghayra al-mashru'i mashru'a, mambo ya tamaduni hayawezi akafanya kitu ambacho si dini kikawa dini. Ina maana gani Muislamu? Nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala zinafunguliwa kwa kufundisha watu, kwa kuandaa daura na mengine. Watu wanafungua nyumba ya Allah kwa kutoa piga ngoma, mnatoa pesa mfukoni, mnawapa watu wanacheza ngoma. Wanaume wazima wamevaa makaptula mbele yenu na kufulamieni, wanaruka mbele yenu. Nyumba ya Allah inafunguliwa, kisha mseme tutakuwa na amani sisi katika hizi nchi zetu, mseme Waislamu tutakuwa na utukufu katika hili. Wallahi utukufu hautafuti katika haya. Qala shair, anasema mshairi, ta'asil ilaha wa anta taz'umu hubba hadha wa rabbi fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqa la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala huku ukidai kwa unampenda Allah, bila shaka jambo hilo haliwezekani wallah. Unamwasi Allah kisha unadai kwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Laiti kama mapenzi yako kwa Allah yangelikuwa ni ya kweli, ungemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika yule mwenye kupenda humtii yule anayempenda. Kama kweli wewe unamwamini Allah, unampenda Allah, basi ni juu yako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala Ibn Sammak rahimahullahu ta'ala, ya mudmin adh-dhanb ama tastahi wallahu fil khalwati thanika. Anasema wewe ambaye unadumu katika madhambi yako, hivi hauoni aibu ya kufanya madhambi? Tambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sehemu huko peke yako na muasi, basi yeye ni wapili anakuona. Waqala shair, vile vile mshairi mwingine akasema, idha kunta fi ni'ma far'aha fa inna adh-dhunuba tuzilu an-ni'am. Unapokuwa katika neema, Allah amekupa maisha mazuri, Allah amekupa cheo, basi neema hii ichunge. Bila shaka madhambi yanaondoa neema. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Ibadallah, falmaasi tudhillu sahibaha. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka maasi yanamdhalilisha yule mwenye kufanya maasi. Almaasiya turithu dhulla wala bud, bila shaka maasi yanaleta udhalili. Fa innal izza kulla al'izz fi ta'ati Allah ta'ala, hakika utukufu unapatikana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, man kana yuridu al-'izza falillahi al-'izzatu jami'a, yule ambaye anataka utukufu basi atambue utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ay falyatlubha bi ta'ati Allah, bimaana unapotafuta utukufu utafute katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la yajiduha illa fi ta'ati Allah. Utukufu haupatikani isipokuwa katika kumtii Allah subhanahu.
Fa innahu la yajiduha illa fi ta'ati Allah, bila shaka utukufu haupatikani isipokuwa katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana min du'ai ba'd salaf, mmoja katika watu waliotangulia katika dua zao walikuwa wakisema Allahumma a'izzani bi ta'atik, ewe Allah nakuomba unipe utukufu katika kukutii wewe subhanahu wa ta'ala, wala tudhillani bima'siyatik, wala usinidhalilishi kwa sababu ya kukuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo watu wameacha kutafuta utukufu kwa Allah, wanatafuta kwa viongozi. Kuna aliyemshinda Firauni katika uongozi wake, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimfanya nini? Unashinda kutafuta utukufu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, unawatii viongozi katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu mtu anakaa anawatetea watu ambao wamekaa wanasikiliza nyimbo za wakina mama wakiimba mbele yao. Unawatetea nini hawa? Mashehe gani hawa? Kama alivyokuwa akisema Sheikh Yusuf Mahmud, mashehe modere wana faida gani hawa katika jamii? Leo inakuwa ni ngumu kumwambia mtu kuwa muziki ni haramu, anakwambia uona mzidi nini shehe fulani, mbona amekaa sehemu za muziki? Watu inakuwa ngumu kuisikiliza haki kwa sababu ya mashehe modere. Ya Rabbi, usituadhibu kwa sababu ya waovu miongoni mwetu. Wal maasi sababu nisyani alilmi, vile vile maasi ni sababu ya mtu kusahau elimu. Ndio maana wengi wao utawakuta hata darasa misikitini hamna kwa sababu ya maasi, wameshasahau walivyovisoma. Hakuna durusu msikitini, watafundisha nini wakati maasi tayari ameshaondoa elimu zao katika vifua vyao? Qala Ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, inni la ahsib anna ar-rajula yansa al-ilma qad alimahu bidhanbi ya'maluhu. Anasema Ibn Mas'ud, bila shaka mtu anaweza akasahau elimu aliyoisoma kwa sababu ya dhambi ambayo anaifanya. Waqala Malik lishafi'i, vile vile Imamu Malik akamwambia Shafi'i rahimahullahu ta'ala, inna Allaha alqa ala qalbika nura. Awa Shafi'i, hakika Allah ameweka katika moyo wako nuru ambayo ni elimu, fala tutfi'uhu bidhulmati al-ma'siyah, usifute hiyo nuru yako kwa kiza la maasi. Waqala Shafi'i rahimahullah, vile vile Shafi'i akasema shakautu ila waqi'in su'a hifdhi, nilikwenda kwa mwalimu wangu Waqi nikamwambia kuwa siku hizi nashindwa kuhifadhi.